CCM ni sawa na ukoo wa panya. Narudia, CCM haina tofauti na ukoo wa panya. Yes. Baba, babu, shangazi, mjomba, kitukuu, kirembwe, kining'ina. Ulishawahi kuona kwenye nyumba ya shetani ukapata malaika? Peoples, isaidieni Buchosa yenu. Buchosa tok, yani ngoja nikwambie, jimbo pekee mkoa wa Mwanza ambao halina lami kabisa ni Bupando, ni jimbo la Buchosa. Uongo? Yaani nyinyi lami mtaisikia kwenye magazeti tu. Na tulishagundua kazi yenu ni moja. Mvua ikinyesha barabara ikawa na yale manini yale makorogosheni kwa Kiingereza. Tunaleta greda, tunaleta mchanga, tunakwangua, tunaweka. Alafu CCM wanakuja na nyimbo nyingi. Wakati wa uchaguzi wana nyimbo zifuatazo. Na hizo ndio zinawaumiza. Akifika hapa Shigongo amekaa na ndevu zake, wanaanza wimbo wa kwanza, yule pale, yule pale mnamuona ni kada wa CCM. Alafu wanawake wanaitikia, apewe kula za ndio. Peoples! Peoples! Wanageuza wimbo wa pili, jogoo linawika Dodoma. Ninyi tena haliwiki tena kupandwa hapa. Biashara imefanyaje? Wakishafika Dodoma wanaanza tuwalete, tuwakumbatie, tuwabusu. Halambe, halambe mama, halambe. Wakishafika Dodoma akina Shigongo wanakula mshahara wa milioni 12, wanafanya wizi wa fedha, wanatengeneza wimbo wa mwisho, acha waisome namba wajinga wale, CCM mbele kwa mbele. Uongo kweli? Unafikiri wanaoisoma namba ni Chadema? Unafikiri wanaoisoma namba ni UDP? Unafikiri wanaoisoma namba ni CUF? Unafikiri CCM ndio wanaoisoma namba? Tunaoisoma namba ni Watanzania wote wenye akili timamu. Peoples, hakikisheni mmefanya maamuzi magumu. Wasukuma wana msemo wa kijinga, wanasema hivi: uteka koto mashimumu mshikao shabayombi. Yaani unamtuma huyu diwani huyu, na siku hizi eti naye anawapiga mikwala, ukimsema nakwambia nitakuweka ndani. Kabalozi ka nyumba 10 ndani ya Yanga mkulie kushoto Simba na kenyeka na kupiga nitakuweka ndani. Mwambieni aje hapa. Ukisema nani hii barabara haipitiki, Shigongo mnampigia makofi. Msitu uko pale hakuna madawati, Shigongo mnampigia makofi. Ziwa liko pale hakuna maji, mnampigia mtu makofi. Wanafunzi wenu wanaenda shuleni hawana viatu. Umasikini haupangwi na Mungu. Umasikini unapangwa na serikali iliyoko madarakani. Sijui mmenielewa. Badilisheni. Vijana, hatuna ajira. Jana serikali imetangaza ajira 21,000. Imetangaza ajira za walimu 18,000, 3,000 za manesi. Naomba niwaambie, hakuna mtoto wa masikini atakayepata ajira. Haijalishi uko CCM, haijalishi uko Chadema, tunawaambia vijana, ajira pekee maskini wa Mungu vijana tumebaki nayo leo ni betting. Kila kijana ukimwambia ushike kwenye suruali yake, sio wallet, ni karatasi za kubeti. Uongo? Mimi nawaambia kwa sababu na mimi nikipigika huwa na beti. Sio biashara, lakini sasa maisha yafanyeje? Eleweki.